Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Lakini kisha nimtakie rehema na amani mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Shekhe, na tafakari niseme nini, kwa sababu kabla yangu wamezungumza mashekhe, ikiwa ni pamoja na wewe, na mashekhe wamezungumza mambo makubwa sana. Sasa mimi sitaki balaa shekhe, pengine nisalimie tu, lakini nianze kwa kukaribisha sana wilayani kwetu Ukerewe, Mheshimiwa Shekhe pamoja na mashekhe uliofuatana nao na Waislamu wote waliokuja kwenye hadhara hii siku hii ya leo. Mimi niseme binafsi nimefarijika sana kwa tukio hili la leo. Ni kweli kama ulivyoambiwa na baadhi ya Waislamu na hasa kina mama kwamba sherehe za Maulid katika mji wetu zimesimama kwa muda mrefu sana sasa. Kwa hivyo shekhe, ni kupongeza sana wewe na timu yako nzima ya BAKWATA mkoa na BAKWATA wilaya kwa kufanikisha jambo hili ambalo kwa muda mrefu limekuwa halifanyiki. Lakini pili, shekhe, nirudie kupongeza tena. Nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi tunapokutana. Ni kweli katika uongozi wako wa BAKWATA mkoa huu wa Mwanza umetuongoza Waislamu kufanya mambo mengi makubwa ambayo yamekuwa hayafanyiki pia katika kipindi kirefu huko nyuma, licha ya kwamba kila shekhe katika kipindi chake aliyeongoza mkoa amefanya kipande chake, lakini wewe umefanya makubwa zaidi katika kipindi kifupi. Shekhe, tunakupongeza sana, na kwa hakika niwaombe Waislamu wenzangu tuendelee kumwombea dua Sheikh Kabeke ili Mwenyezi Mungu ampe afya na nguvu na aweze kutuongoza vizuri kwa hikma na busara ili kuweza kufikia malengo ya taasisi ya BAKWATA inshallah. Shekhe, niseme moja tu alafu ni utaratibu mwingine uendelee. Nilikuwa nasoma kauli mbiu dumisha amani, pinga ukatili wa aina zote, simamia malezi bora ya watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni nuru ya dunia. Kuna mzungu mmoja kama miaka 20 iliyopita, mzungu maarufu kidogo, msomi, profesa pale Uingereza. Hakuwa Muislamu lakini akaamua kuwa Muislamu. Watu wake wa karibu sana, wasomi na watu maarufu, wakashangazwa na uamuzi wa yule msomi kwamba kwa nini umeingia dini, kwa maneno yao, dini ya watu. Napata tabu sana kuyarudia yale maneno, hayakuwa mazuri. Lakini yule bwana alisema hivi, ukitaka Kujua Uislamu, shekhe, usiwatazame Waislamu bali usome Uislamu. Kwani yule bwana kabla ya kuslimu alifanya kazi binafsi ya kuusoma Uislamu kabla hata ya kuslimu, na akaujua Uislamu na kisha akafanya uamuzi wa kuwa Muislamu. Kwa hivyo aliwajibu wenzie kwamba ukitaka kuujua Uislamu usiwatazame Waislamu bali usome Uislamu. Shekhe, ikiwa Waislamu tukifanikiwa kuujua Uislamu vizuri, hii kauli mbiu kuhusu amani, kupinga ukatili wa aina zote, lakini kubwa sana nafasi ya wazazi kusimamia malezi bora ya watoto, na kama inavyoendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nuru ya dunia. Hapa shekhe, neno langu lipo katika malezi, kwa sababu malezi kwa mtazamo wangu mimi na ninavyofahamu ndio msingi wa familia iliyo bora, ndio msingi wa jamii iliyo bora. Lakini mwisho wa siku malezi bora ya jamii ya Kiislamu matokeo yake ni kuwa na Waislamu bora wanaoishi kwa misingi ya Uislamu. Kwa hivyo shekhe, kuna Waislamu na Uislamu, na kama alivyosema yule profesa, ukitaka kuujua Uislamu usiwatazame Waislamu bali usome Uislamu. Sasa shekhe, kwenye eneo hili wewe umefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha Waislamu kwenye eneo la huduma za kijamii. Sasa hivi unahangaika sana na masuala ya afya, lakini mwisho wa siku naamini, na umekuwa ukilisema hili, eneo la elimu, si elimu ya dini peke yake, bali hata elimu ya ulimwengu, kwa sababu hakuna namna yoyote Waislamu tunaweza tukaishi kama kisiwa, Sheikh, bali Waislamu tunatakiwa kuenenda na namna ambavyo dunia inakwenda katika masuala ya maisha ya binadamu, kuwa na maarifa ya kutosha ya namna ya kuishi katika ulimwengu huu, sambamba na kumcha Mwenyezi Mungu, sambamba na maarifa ya dini yetu ya Kiislamu. Sasa Shekhe, mimi nikutie moyo tu, wewe na timu yako na viongozi wenzako kusimamia vizuri sana hii kauli mbiu, na mimi nadhani inawezekana shekhe, kwenye maulidi ijayo mwakani ukaja na kauli mbiu nyingine na nyingine na nyingine, lakini hii mimi nadhani itabaki kauli mbiu yenye mashiko pengine kuliko kauli mbiu nyinginezo zitakazokuja baadaye. Kwa shekhe, mimi nilitaka niseme hili kama jambo ambalo nilidhani na mimi kwa nafasi ninayopewa nitoe mchango wangu wa maneno kama ushauri au rai ambayo viongozi mkiona inafaa ni basi ni bora mkaifanyia kazi. Baada ya kusema haya shekhe, sasa naomba itifaki ili nitaka nikurudishie wewe maiki hii ili wewe sasa usimame na umruhusu mgeni rasmi kuzungumza. Shekhe, mimi nikimkaribisha mkuu wa wilaya kuzungumza, mimi nikimkaribisha shekhe, milima na mawe yatatetemeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana shekhe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.